Wasafi Media ni media ambayo inaongozwa na vijana kabisa, kuanzia wafanyakazi, mkurugenzi wao mkuu au sijui ni CEO, Nasibu Abdul. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana jana. Vijana wa Wasafi Media wameudhihirishia umma wa Tanzania na dunia nzima kwamba vijana wakiamua jambo lao wanaweza. Na vijana tuna safari ndefu ya kufanya vitu vizuri zaidi vyenye mafanikio. Lakini niseme kwa siku ya jana kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, wilaya ya Kigamboni tumekuwa na bahati. Kulitolewa tuzo mbalimbali kwa wanawake waliofanya vizuri kwenye maeneo yao mbalimbali ya kazi na taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi. Kwa Kigamboni tunajivunia sana. Tumeweza kupata tuzo mbili ambazo ni tuzo za mafanikio kwenye maeneo mbalimbali. Kwa kipekee nimpongeze sana dada yangu Pili Misana. Pili mimi namfahamu siku nyingi sana. Kipindi bado niko binti kabisa, na miaka 23 nilikuwa mbunge wa vijana. Tulikuwa tunakuja kutembelea hizi sober house. Kwa hiyo ndo nikagundua kwamba kumbe waathirika wa madawa ya kulevya wakipata matunzo vizuri wanapata recover. Na niseme na mimi ni sehemu ya jamii. Wapo ndugu zangu, marafiki wengi tu ambao aidha wao wenyewe au ndugu zao wa karibu, watu wa karibu wameathirika na madawa ya kulevya. Lakini kule mtaani kule Kinondoni kwetu tunakokaa, tulikuwa tunawakimbia tu. Ukisikia mtoto wa fulani anatumia madawa ya kulevya, anatumia unga, sisi akija mtaani sisi ni kufunga nyumba, kumkimbia. Ni mwizi wala tumkaribishi. Tunatamani tusikie amekamatwa huko Keko huko, basi ndo tunalala. Lakini nilivyokuja kwenye taasisi ya Pili Misana nikajifunza mambo mengi sana, kwamba waathirika wa madawa ya kulevya ni waathirika wa magonjwa kama magonjwa mengine yoyote tu. Mgonjwa anayeumwa ugonjwa wote tu ni sawasawa na aliyepata madhara kwa kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo kupitia taasisi ambayo inaendeshwa na Pili Misana imekuwa msaada mkubwa sana kwa vijana hasa wanaoathirika na madawa ya kulevya. Na ukifika pale utashangaa. Baada ya miaka miwili hivi nilipoteana na Pili Misana. Bahati nzuri nilipopata nafasi kuja kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, nilipata fursa tena kwenda kutembelea kituo kile. Nilishangaa na mpaka nilitoka machozi. Mpaka marafiki zangu wengine ambao tumesoma nao chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimewakuta ni waathirika wa madawa ya kulevya, wana degree na walikuwa na kazi nzuri. Tumemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikawakuta wameathirika. Ili tujue kwamba swala la madawa ya kulevya halina mipaka. Kwa hiyo niseme dada yangu Pili Misana, tuzo hii ya Wasafi Media ulivyoipata, mimi kama mkuu wa wilaya nilijisikia kama kutaka kulia hivi. Kwa hiyo niwashukuru sana Wasafi Media kwa kutambua mchango wa taasisi au mtu mmoja mmoja, hasa kwenye huduma za kijamii, hasa kwenye masuala ya afya. Kwa mfano hili la kufungua hizi sober house ambazo dada Pili Misana anaiendesha sasa hivi, nadhani itakuwa na zaidi ya miaka 9. Kwa hiyo niseme mafanikio ulioyapata kwa tuzo hii ya kutambulika, kwanza umetutoa masomaso wanawake, kwamba kumbe wanawake tunaweza kuwa sehemu ya msaada wa jamii na kutoa huduma. Lakini kwa Kigamboni tunajisikia vizuri zaidi. Kituo chako kimekuwa kituo cha mfano, kinahudumia vijana na ndio maana kwa utashi huo huo na nia hiyo njema, nikiwa kama mkuu wa wilaya niliweza kuongea na hizi sober house na kuambia kwamba tunajua vijana hawa mnavyokaa nao, wanavyopata nafuu, wanatakiwa wafanye kazi sasa za kuwaongezea kipato au kupunguza makali kwenye vituo vyao. Na mimi kama mkuu wa wilaya niliamua kwa makusudi kutoa maeneo ili vijana hawa waliokuwa kwenye sober house ndani za wilaya ya Kigamboni waweze kulima mboga mboga, walime matikiti kwa matumizi yao wenyewe, lakini na kwa kuuza waweze kupata kipato. Kwa hiyo nishukuru, na kwa kweli Pili amefanya kazi kubwa sana kwenye maeneo ambayo tumempa, hajawahi kutuangusha. Vijana wanafanya kazi na mimi nadhani inakuwa ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo niwapongeze sana Wasafi Media. Mngeweza kuchukua taasisi zozote. Tumezoea tuzo kama hizi wanapewa watu wale maarufu ambao tunawajua tu. Yaani Kuna event zikiandaliwa, yani tuzo zile una anticipate atapewa nani tu. Mwanasiasa bora utajua atapewa nani, sijui mjasiriamali bora utajua tu atapewa nani, anayehamasisha sijui akina mama sijui kupata nini, yani unajua anapewa nani. Lakini leo Wasafi Media kuanzia documentary zenu ambazo mlikuwa mnazipitisha jana, wale wakina mama wanaokanga chapati, wale wakina mama anafuga bata sasa na bata sijui 15. Mimi nilikuwa nafuatilia sana. Kwa kweli mlikuwa mnagusa moyo wangu kwamba kweli Wasafi Media imeamua kushuka chini kwa wale watu ambao tunasema ni voiceless, hawana sauti, kuona wanachokifanya. Sisi tumezoea kwenye matamasha makubwa kwamba mimi sasa hivi ninamiliki mgahawa, nilianza na punje 2 za mchele. Kwa hiyo jamani, fanyeni kazi, mimi na mgahawa. Lakini ukimwangalia mtu anayeongea na mtaji anayekuambia alioanzia, unaona kabisa hakuna uhalisia. Kwa sababu tunajua na mtu tangu anaanza biashara, anamiliki gari, anaishi nyumba nzuri, sawa leo amefanikiwa, lakini historia yake anavyokuambia alianza, unaona kabisa tunaojua historia kwamba hakuanzia hapo. Lakini kwa jana Wasafi Media, kuanzia documentary za wajasiriamali wale mlivyozitoa kwa wakanga chapati, wamama wanafuga bata, mama anauza genge. Nimefurahi yule mama ana mtoto sasa hivi yuko form 5 na mwingine yuko form 1. Unaona kabisa kwamba kumbe ukiuza nyanya, karoti, vitu gani, mama sasa hivi ana mtoto yuko form 5, mwingine yuko form 1. Kwa hiyo unaona hali halisi, kwa hata wanaoangalia wanasema kweli tujitoe tukafanye kazi. Na mimi nasema kwa upande wa serikali tumejipanga, yeyote yule atakayetoka na kuanza kufanya kazi tutamfikia. Tutamfikia na tutamwezesha kwa njia yoyote ile, aidha kupitia 10% zinazotengwa kwenye manispaa zetu, kupitia mapato ya ndani, au kupitia mifuko ya uwezeshaji ambayo iko chini ya serikali, au kupitia vitambulisho vya mjasiriamali maarufu kama vitambulisho vya wamachinga, ambavyo kwa sasa tuna mpango wa kutanua kabisa mwanya zaidi kuweza kuwakopesha kupitia taasisi za fedha kama tulivyofanya na CRDB Bank kupitia Kigamboni. Kwa hiyo nimefurahi kuona zile documentaries za wakina mama ambao kwa kweli ukiona banda la bata lile na wale mabata walivyokuwa na afya na wengine wamelalia mayai sijui mangapi, unamwona kabisa mama kwamba huyu mama sasa tena atakuwa sio shilingi 50,000, kwa sababu bata wale akiuza mmoja 20,000, 25, 30, ana mabata 15. Kwa hiyo tayari ana mtaji. Kwa hiyo mimi nimefurahi na niseme tuzo hii kwa kweli ni tuzo ya ushindi, tuzo ya matumaini, tuzo ya kutupa nguvu wanawake wapambanaji kama mwanamke wa shoka Pili Misana ambaye leo amedhihirisha umma wa
Mimi naitwa Pili Misana, ni mkurugenzi wa vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya vinajulikana kama Pili Misana Sober House. Siku ya jana ilikuwa ni siku tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani, na nilipata bahati ya kutunukiwa tuzo ya heshima ambayo ni hii hapa kutoka kwa Wasafi Media wakishirikiana na taasisi ya mwanamke na uongozi. Kwa hiyo mimi ni mkazi wa Kigamboni na shughuli zangu zote za kusaidia waathirika wa dawa za kulevya ninazifanyia Kigamboni na nilianzia Kigamboni. Kwa hiyo historia yangu ya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya ilianzia hapa Kigamboni, na siku zote mlezi wetu katika shughuli hizi ni mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo nikaona baada ya kutunukiwa tuzo hii isipite kokote, kwanza ije hapa kwa mkuu wa wilaya, kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili na yeye aweze kuona jitihada zake, kwa sababu amekuwa ni mtu wetu wa karibu sana, mtu ambaye anapita kutushauri, mtu ambaye kwa kweli amekuwa akitusupport. Hata vijana wanapopata recover amejitolea eneo ili vijana wengine walime mboga mboga. Kwa hiyo vijana walima mboga mboga wanajitafutia kipato. Amekuwa ni mtu ambaye akijaliwa chochote anatukimbilia. Kwa hiyo nikaona si vibaya kwanza nimletee yeye dada yangu, rafiki yangu, ili aweze kuona jitihada zake, jitihada zangu leo hii Watanzania wengine wanazitambua. Kwa hiyo niko hapa nimeambatana na vijana ambao walikuwa waathirika wa dawa za kulevya na leo hii wamepona, wako vizuri kabisa, wamegeuka kuwa wazalishaji mali ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nimewaleta hawa kama ushuhuda kwa Watanzania wenzetu ambao wanatutazama waone kumbe inawezekana kabisa kuachana matumizi ya dawa za kulevya na mtu akawa yuko vizuri sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Asante.